Bihima, kwamba ni wajibu vitu hivi viwili, yani ile tashahudi na kikao chake. Sawa eh? Ile tashahudi yenyewe na kile kikao chake, vitu hivi ni lazima. Mustadillina, wakitolea ushahidi bil ahadithi alwaridati fi tashahud, kwa zile hadithi zilizokuja za kueleza namna alivyokuwa akikaa tashahudi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal amri bihi, na amri aliyokuwa akiamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wakae tashahud, min ghairi taqyidin bitashahudin akhar, bila ya kufungamanisha na tashahudi nyingine. Sawa, bila ya kufungamanisha na tashahud nyingine, yani alikuwa akiamrisha tashahudi ile makhsusi kabisa. Walianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa'alahu wa dawama alayhi, na kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitekeleza tashahudi hii na amedumu nayo, hakuwa akiiacha. Na kama inatokezea kuacha inakuwa ni bahati mbaya, anaacha kwa bahati mbaya, anatanabahishwa, analeta sujudu sahwi mwisho wake. Waqala, na akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, imepokewa na Imam al-Bukhari. Waliannahu sallallahu alaihi wasallam qala libni Mas'ud, na kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Ibni Mas'ud katika hii hadithi tulionayo, fa idha salla ahadukum, sasa ataposali mmoja wenu, faliyaqul, na aseme attahiyatu lillah. Sawa eh? Kwa maana ni amri hiyo. Wal aslu fil amri alwujub, na asili ya amrisho la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima kulitekeleza, ni wajibu. Tayari hapo eh? Kwa hiyo ndiyo maana wao wamechukua kwamba hii tashahud ya mwanzo na kikao chake ni wajibu. Ama ile tashahudi ya mwisho ile wamekubaliana wote kwamba ile ni lazima, lakini wakakhtilafiana katika hii tashahudi ya kwanza katika sala ambayo ina tashahudi mbili. Tayari hapo eh? Wa dhahaba alhanafiyya, na mahanafi nao wakaenda ya kwamba anna alqu'ud alawwala wathani litashahudi wajibun, kwamba kile kikao cha kwanza na cha pili cha tashahud ni wajibu, kwa maana vyote vile ni wajibu. Wayajibu bitarkihi sujudu sahwi, na inawajibika mtu akiacha alete sujud as-sahwi. Kwa hiyo na wao pia wanasema ni wajibu. Wadhahaba Malikun wa Shafi'i, na Imamu Malik na Imamu Shafi'i wa atba'uhuma, na wafuasi wao wakaenda ila istihbabihi duna wujubihi, kwamba kikao kile cha tashahudi ya kwanza ni mustahab, ni sunna, si lazima. Na dalili yao ni kwamba anna nabiya sallallahu alaihi wasallam tarakahuma sahwan, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha tashahud na kikao chake kwa kusahau, walam yarji lahuma, na wala hakurejea pale alipoacha kwa kusahau, hakurudi tena kuja kulipa. Walam yunkir ala sahaba, na wala hakuwakemea wale masahaba, hina tabauhu ala tarkiha, wakati walipomfuata pale alipoacha ile tashahudi ya kwanza, wao walimfuata, sawa eh? Tayari. Waljawabu an hadha, lakini wamejibiwa hoja yao hii imejibiwa kwa kuambiwa anna rujua ilaihima, kwamba kurudi katika hii tashahudi ya kwanza, innama yajibu idha dhakara almusalli tarkahuma, yani itawajibika kurudi pale yule anayesali atapokumbuka kwamba kaacha kweli, kabla an yastatima qaiman, kabla ya kusimama sawa sawa, yani kabla ya kusimama sawa sawa, ikawa yuko katikati ananyanyuka ndo akakumbuka, inaletwa kabla ya salamu au baada ya salamu. Sijida ya kusahau ni sijida mbili ambazo mtu anakwenda Allahu akbar, anarudi na anasoma dua hizo hizo ambazo tunazoziomba kikawaida, subhana rabbiyal a'la bihamdi, subhana rabbiyal a'la bihamdi, na akikaa pale katika kikao cha katikati, rabbi ighfirli warhamni na kadhalika. Sasa je, inakuwa kabla ya salamu au baada ya salamu?
Hadithi na riwaya zimehitilafiana katika hilo. Zipo hadithi ambazo zimekuja kueleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta sijda ya kusahau kabla ya kutoa salamu, na hadithi nyingine zimekuja kueleza kwamba ametoa baada ya salamu. Baadhi ya wanazuoni wakazikusanya wakasema, ikiwa kwamba mtu amezidisha kitu katika swala, basi ataleta sijda baada ya salamu. Na baada ya salamu maana yake nini? Maana yake ni kwamba ushatoa salamu, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, alafu unaleta sijda, Allahu akbar, Allahu akbar, unasujudu mara mbili, alafu tena unatoa salamu nyingine tayari, ukileta baada ya salamu. Wakasema ikiwa umepunguza kitu katika swala, basi utaleta sijda ile kabla ya kutoa salamu, yani ukishamaliza tahiyatu, kabla ya kutoa salamu utakwenda Allahu akbar, Allahu akbar, alafu ndio utatoa salamu yako moja. Na wanazuoni wakapendekeza ya kwamba kwa imamu ikiwa amezidisha au amepunguza, basi ni vyema akaleta sijda zile kabla ya kutoa salamu. Kwa nini? Kwa sababu asije akawababaisha wale maamuma, sababu kuna wengine wamechelewa, sawa? Kwa hiyo mtu kashatoa salamu, kashanyanyuka juu, anakamilisha zile rakaa zake, anasikia Allahu Akbar, hajui kwamba amfate imamu au sawa? Kwa hiyo ni vyema kwa imamu kwa hali zote zile akaleta kabla ya kutoa salamu. Ama maamuma tena utaangalia hapo, ukizidisha au ukipunguza utaleta kabla au baada. Wallahu a'lam.